Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli baada ya Alikiba bwana kuwa amemchana Gigy Money kwamba bwana aache kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari kuwa wamesha lala naye au wameshafanya naye mapenzi. Unaona bwana, na hicho kitu Gigy Money amekuwa kila siku akikisema. So Alikiba inavyoonekana ni kwamba kilikuwa kinamkwaza, lakini alikuwa anashindwa kumwambia Gigy Money. Na Alikiba bwana amedai kwamba sio kweli yeye hajawahi kulala na Gigy Money. Unaona bwana, hajawahi kulala na Gigy Money. Sasa kuna video hapa ambayo sasa hivi bwana inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya zamani, lakini ambayo inamuonesha Gigy Money akiwa anazungumza kwamba alishalala na Alikiba na alishalala pia na Abdu Kiba. Na hii issue ya hii video kurudishwa sasa hivi ni kwamba kutaka tu kuthibitisha kwamba jamani, si ajabu Diamond Platnumz kulala na Gigy Money kwa sababu Gigy Money aishalala hadi na Alikiba. Unaona bwana, na si tu Alikiba bali Alikiba pamoja na mdogo wake ambaye ni Abdu Kiba. Sasa hapa Alikiba baada ya kuona hivyo vitu sasa hivi vimeenda viral, Gigy Money huko mitandaoni anavuma sana, alafu jina la Alikiba pia linatajwa. Alikiba amekuja na kumuonya Gigy Money kwamba Gigy Money, tafadhali naomba iwe mwanzo na mwisho wako kukusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi. Sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense now. Haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Anasema kwamba sina namba yako wala mazoea na wewe. Next time sheria itaongea. So unaweza kuona hapo Alikiba ameweza kumkana Gigy Money. Yakaja akasema kivumbi he, kivumbi leo imeenda, sheria itafuata mkondo wake jamani. Maybe walishakuwa huko kitambo, walishakuwa, lakini kawa sasa hivi kichaa Gigy Money. Anasema watu wake wa heshima Alikiba nao sema nao. Anasema kwamba hata mwizi mahakamani anakataa kitu kama hiki. Nyamaza mwaya Gigy Money, usije kafungwa bure. Yakaja akasema kwamba wanaume wawe wanaangalia na sehemu za kupita jamani, kupitisha hiyo mikia yao. Sio kila mwanamke ni wa kupita naye. Yakaja akasema huyu anamchafua sana Alikiba, sijui kwa nini yani. Kwa sababu kwamba ndo akome kulala na vichaa. Yakaja akasema umeona comment ya Kiba kabla, hebu swipe uone. Yakaja akasema kwamba aibu gani hii jamani, kila mtu kusema hajatembea naye, basi walikimbia naye. Yakaja akasema kwamba ngoja tuone mwisho wake itakuwa nini. Yakaja akasema mwanamke atakayetembea na huyu dada hata kama ni miaka 10 iliyopita atajuta. Yakaja akasema kwamba bubu kaongea. Sasa kwamba mji una mambo sana huo. Anasema ukitoka kidogo tu unarudi unakuta jipya, hatupumui walai. Yakaja akasema pia kwamba Alikiba na yeye ifike time amchukulie hatua huyo bata maji. Yaani yeye kila siku nimelala na Alikiba, nimelala na Alikiba. Kaa mpuuzi vile. Yakaja akasema huu ugomvi unasambaa kama kipindupindu. Yaani mpaka sasa hivi nimesahau tulipoanzia. Yaani ukizima data dakika 2 ukiwasha unakuta na pambano jipya. Yakaja akasema yani jamani wewe acha tu. Kwa sababu kwamba kiukweli hata mimi nachanganyikiwa. Yakaja akasema kwamba Alikiba amchukulia hatua huyu bata mzinga. Yakaja akasema jamani hebu tupumzisheni Gigy baadaye baada ya kuokoka shetani anatoka kwa fujo mji mzima, sivyo nakuwa ni wako. Kwamba bwana watu wanasema hii yote ni kwa sababu Gigy Money aliokoka. So ukiokoka lazima majaribu kidogo ya hapa na pale anakuwepo. Ndo watu wanaamini hivyo kwamba Gigy Money sasa hivi inawezekana yupo katika kipindi cha mpito, kipindi cha majaribu, na kikipita hiki basi kila kitu kitakuwa ni bam bam. Yakaja akasema bubu kaongea king kama king. Yakaja akasema kumekucha au ni mtembeo wa barabarani. Yakaja akasema kwamba bubu kaongea. Kwa sababu kwamba afadhali maana kaa anaboa sana. Sijui anatumiaga bange gani. Yakaja akasema kwamba uso wake sasa kama kidakwa. Yakaja akasema Manga anasemaje kwanza katika hilo tu tujiridhishe. Yakaja akasema kwamba hii kamjibia wapi jamani, nachanganyikiwa sielewi. Kwa sababu kwamba mkaka wa watu hapendi kiki za kijingajinga. Mwingine pia akaja akasema anaenda kwa mama, wanavyosema ananuka mdomo ni kweli.
hata maneno yake yananuka pia. Yakaja akasema kwamba masikini kila mtu hataki kuhusishwa naye, kwa sababu kwamba wi ngoja niingie live ndo. Mwingine pia akaja akasema nani mtenda miujiza? Ni Mwamposa Voice. Huyu akaja akasema kwamba ajichunguze mahali hapako sawa. Kwa nini kila mtu anamkataa na yeye husemaga ukweli wake? Huyu akaja akasema ugomvi unapepea kutoka tulipotoka na mpaka tulipofika ni heka heka ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole njoo uone hii, kwa sababu kwamba ila Gigy Money muongo jamani, mbona kamkomalia kaka wa watu, hakuna msichana anatangazaga hadharani. Yakaja akasema kwamba hakuna cha sheria, labda sheria mgowi. Sheria mgowi. Anasema kwamba tupeni burudani, tuweni na video kabisa za ngono ndo tunazozitaka sie. Yakaja akasema we kimeumana huku. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii imeenda. Kwa sasa kwamba anasema huku duniani kumewaka patamu huku na huku, Diamond Platnumz, Zuchu, Mange, Gigy Money, Abby Chams, Mashalavu, Alikiba tena. Yakaja akasema kwamba kila mtu anafikiwa, anasema ni swala la muda tu. Yakaja akasema Gigy Money ameyakanyaga, kwa sasa kwamba sasa kama katembea naye ndo kila mara jamani iwe matangazo kama sigara. Yakaja akasema pia kwamba mlevi akiongea wakati kalewa huwa haongopi. Yakaja akasema Alikiba asubiri Gigy Money ataonesha video zake wakiwa kitandani. Yakaja akasema kwamba sasa kila mtu anakataa hajatembea naye, mbona anakanwa hivyo jamani Gigy wetu. Sasa hivi na Mojay atasema mkome hajawahi kuzaa naye. Anasema kwamba du, hali kama ndo hii hatari. Kwa sasa kwamba la, ni kweli huyu Kibulu shoot amekosa story, anamuingiza mpaka kaka wa watu aisee, shobo za watu kwenye au kahaba wake ka.